Tuanzie kwanza kwenye kauli hiyo kabla ya kuingia ndani ya uwanja. Gwamaka Francis, ulikuwa sehemu ya mchezo. Hebu niambie kile ambacho umekishuhudia na kile ambacho Melis Medo anakizungumza. Unadhani ni sahihi kwa Melis kulalamikia mbinu za wapinzani wake kama walikuwa hawavunji kanuni na taratibu zozote zile ama sheria za mchezo wa soka?
Unajua kwa nini? Tulipata chance ya kuzungumza na Medo kwenye interview. Alitoa heshima kubwa sana kwa upande wa kikosi cha Mbeya City na benchi lake zima, ukiachana na kocha Baraka Kibanga ambaye ni kocha msaidizi mpya.
Yes, kabla ya mchezo eh?
Msimu uliopita alikuwa na Mathias Wandiba ambaye hayupo katika kikosi, lakini wana Salum Mayanga. Salum Mayanga ni experience coach mkubwa sana Tanzania, ameweza kufundisha mpaka kikosi cha timu ya taifa Tanzania na amewahi kucheza klabu ya Mtibwa Sugar kabla ya kuja kuifundisha. Amefundisha Tanzania Prison, ile Tanzania Prison ya moto kabisa ile, alikuwepo katika kikosi. Amefundisha Ruvu Shooting, amefundisha Mtibwa Sugar, nao yuko ndani ya kikosi cha Mbeya City. So kwa Medo, namna ambavyo wanaijua Mbeya City toka ligi kuu mpaka alipofikia, na ndio maana hata yeye pia wakati anaenda kwenye mchezo alibadilisha mbinu za uchezaji.
Sasa
Kama ukiamini, wafungaji wake wa mabao katika michezo iliyopita miwili, Lainzini Hafiz na Marungu Omari, wote walikuwa benchi.
Omar Marungu.
Unaweza ukanajiuliza why Marungu yuko benchi, Lainzini Hafiz yuko benchi. Lainzini Hafiz Sala amefunga mabao matatu katika michezo miwili, Omari Marungu bao moja katika ushindi wa michezo yote mabao mawili. Kwa hiyo kuwaweka nje, hilo ni swala la kujiuliza kwa nini wamewekwa nje na wakina nani wameingia kwenye kikosi.